Wewe, eh? Kazi yako ni wanaume wanaume. Nikupeleka shule uende kwambia ukuonyesha wanaume kenye umebeba.
Ah, daddy, hapana. Kwa nini basi ulinizaa?
Jika kama mama yako. Pita huku.
Mjenga si mama mimi daddy, hapana, mimi sijaenda shule.
Umecheka, umeweza nini?
Nimeweza, uone hata viatu zenye navaa.
Twende, twende, twende. Simama hapa, simama hapa.
Ah, daddy, achana na mimi.
Simama hapa. Simama hapa.
Achana na daddy na mimi.
Eh? Wacha, wacha. Wacha.
Achana na daddy,
Eh?
Hey, wewe wewe.
achana na mimi.
Wewe.
Achana na mimi.
Mchungaji.
Shida ni gani hapa?
Pastor nilikuwa nimleta hata kwako. Huyu msichana kuna shida mingi sana.
Oh, si unamleta kwangu.
Asomi, hapiti mtihani, ni wanaume tu ndio anatembea tembea na wao.
Eh? Ai. Shida ni gani? Shida ni gani?
Muulize.
Wewe shida ni gani?
Sasa hata unaniuliza shida ni na shida ni yake.
Si shida ni yako, shida ni gani?
Shida si ni yako. Kwani sisi ni washidani?
Shida ni nini? Wewe shida ni gani? Hapa kuna shida. Unajua? Sasa ndio nakwambia huyu msichana kuna kitu anaficha. Neno la Mungu linaniambia kuna kitu anaficha.
Iko. Yi?
Afu hata naona amebeba.
Amebeba sana ndio kwa maana wanaume wanamfuata fuata huku nyuma wakifanya.
Amebeba dhambi zenye amebeba huyu anafaa maombi kabisa.
Mchungaji dhambi.
Nafaa nimuombe. Sasa kitu utafanya, juu kuna kitu anaficha, utafanya hivi.
Hii.
Toke kidogo, kwanza nizungumze naye kwa nyumba. Unaona?
Lakini utoe hiyo shida.
Nimuombe.
Unajua mchungaji ako na shida sana.
Shida tunaitoa, shida lazima tutoe.
Sawa, hata niende nitoe roho kuna kamoja alafu.
Sasa wewe niwaambie mweche babu ya msikia ile utoe roho kavu. Nitadili na yeye.
Sawa sawa mchungaji.
Sawa sawa.
Hii.
Na usirudi haraka ndio nilikuwa nimemaliza.
Sawa sawa.
Hii unafaa maombi. Maombi kwa wiki. We, hii wazazi hii. Tunafaa tutoe. Karibu sana kwa mhubiri, karibu karibu. Karibu kwa mchungaji. Usitoe viatu, ingia tu nazo. Ingia tu namna hiyo. Ingia tu. Okay. Kuna kitu leo nyumbani mwa baba. Kuna kitu leo nyumbani mwa baba. Kuna kitu leo. Ati umesema ulikuwa umesema unaitwa nani?
Oh, mimi nilikuwa naitwa Empress. Aha.
Ni vizuri, ni vizuri. Sasa ati ojo oh, huku ni kwa mchungaji huku. Sasa usiogope kitu. Nataka uniambie kila kitu, sawa? Sasa shida iko wapi?
Umesema unaitwa Pasi ama
Hiyo mchungaji, ndio maana babako ameniacha nikuchunge.
mchungaji? Kwani unachungaga mbuzi huko nje?
Ninakuchunga nachuga wanakondoo wasipotee.
Mimi si kondoo, mimi ni binadamu.
Ndio hiyo wanakondoo wa Mungu.
Ai.
Wewe bibi binadamu hao sasa nyinyi.
Lakini pasi, mi stahili kuchungwa. Mi ni mtu, mi ni binadamu tu.
Oh, pia hiyo ni vizuri pia.
Eh.
Sasa unajua nafaa nikuombee juu unaona. Hii lakini naona umebeba
Eh? Ebu pasi, ati uniombe ama uniombe?
Nikuombee, nafaa nikuombee.
Uniombe kwa nini? Mi sina mapepo.
Naona umebeba vizuri.
Ah, nimebeba nini?
Umebeba madhambi sana, madhambi zenye umebeba ni mingi sana.
Eh? Mi nilizani hata
Sauti yako ni nyororo inatoa nyoka pangoni, lakini shida ni moja. Hiyo nyoka ikitoka pangoni yume mtu itakuwa ni shida. Sasa ndio maana nikitaka tuombe, hebu simama tuweze kuomba. Mbele zako Baba, tunakuja mbele zako Baba, tunajikabidhi mikononi kwako tukisema ni asante Baba. Baba, naomba katika roho wa kuanguka aguke, aguke Baba. Teknoro baba baba bora hai Baba. Skra baba baba bugu ding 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 dong jing jong jong jing jong jing pa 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 ding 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 Baba. Ai Baba, tunasema ni asante Baba. Shetani wacha kuniambia nitoe nguo shetani. Shetani. Shetani niache shetani wacha kuniambia nitoe nguo. Oi shetani niache shetani. Oi shetani. Oi Baba tunasema ni oi shetani wacha kuniambia nitoe shati. Oi shetani oi. Shetani shetani.
Hizo ni siku za mwisho. Wachungaji wanakula kondoo, lakini wachungaji wangu nasema anatoa roho, wanaenda kufunga roho. Sasa mambo gani? Lakini zuri mtoto wangu umemwacha kwa mchungaji. Mchungaji. Kwa mchungaji niko hapo, mchungaji. Mchungaji kuja. Mchungaji.
Shetani shetani ashindwe shetani.
Mchungaji.
Shetani mapepo mapepo mapepo.
Wewe mchungaji. Mchungaji.
Eh?
Mchungaji unafanya nini huko?
Mapepo nimetoa mapepo hii huyu msichana wako kwa mapepo hii.
Umetoa?
Mapepo nimekemea hata kuna moja imeanguka chini huku chini ya kitanda ndio nataka kutoa.
Inafaa hivyo, inafaa hivyo msichana.
Inafaa hivyo.
Toka, toka.
Eh?
Sasa mchungaji umemwombea?
Eh? Ya nimemuombea mapepo nimetoa.
Hapo sawa. Toka tuende, toka tuende.
sawa dad.
Toka tuende.
Sasa
Bravo.
Nishaombewa.
Unatoa mpaka viatu, unatoa mpaka viatu kwa nini? Ulikuwa unafanya na mchungaji.
Maombi nimeomba,
Pana Eh.
Umemwombea?
mapepo nimetoa yote.
Sawa, toka.
Sasa kuna pepo nilikuwa najaribu kutoa hapa chini ya kitanda.
Toka.
Lakini pepo ime Wajua hii mapepo inataka vita ya kiroho.
Na mchungaji kwa umetoa nguo. Umetoa nguo.
Vita, vita.
Okay, mchungaji, okay. Okay.
Nimepigana na mapepo huku eh.
Mmesema mpigana nao.
Nimemwombea kabisa mapepo tumetoa.
Inafaa hivyo, inafaa hivyo.
Inafaa hivyo.
Ameniombea hapa.
Msichana wangu umeombewa?
Eh.
Nimemwombea.
Inafaa hivyo.
Ni vizuri, ni vizuri. Sasa nyinyi mtaenda hapo sasa mkuje kanisa, si ni sawa?
Eh.
Inafaa hivyo. Ndio, harakisha msichana wangu.
Yaani nilikuwa naenda ibada.
Harakisha.
Nilikuwa naenda ibada.
Eh.
Nilikuwa naenda ibada.
Toka, toka mtumishi, mchungaji anaenda ibada. Huyu mchungaji wangu ni mzuri, najua ame.
Na mkuja maombi.
Twende.
Eh.
Nishika aje, toka, toka.
Watu nimewaombea na ni vizuri. Lakini kazi ya Mungu haitaki mchezo. Hii kazi ya Mungu si mchezo.